Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital, na hii ni MCL Magazetini tunayokupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya hapa ndani. Na leo tunayo magazeti matatu kama kawaida, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kazi yangu ni kuchambua dondoo za magazeti haya ili upate nafasi ya kwenda kuyanunua na kujisomea habari hizi zote kwa undani kabisa. Jina langu naitwa Exaudi Mtena. Moja kwa moja tuangazie gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa leo umezungumzia mambo yatakayowabeba wakulima yatajwa. Ndio habari ambayo kwenye Mwananchi la leo ipo, wameandika mambo yatakayowabeba wakulima yatajwa. Tafuta gazeti lako uweze kusoma habari hiyo kwa undani, uweze kufahamu ni mambo gani hayo yatakayowabeba wakulima. Kutoka bungeni jana wameandika Spika ang'aka bandari Bagamoyo kutotajwa katika bajeti mwaka huu. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine wameandika simulizi mtoto aliyeuawa jijini Mbeya. Utasoma habari hiyo kusisimua kutoka pale jijini Mbeya kwenye Mwananchi la leo. Jinsi mvua ilivyotikisa jiji la Dar es Salaam. Soma habari hiyo kwa upana kabisa na picha nyingi kilichotokea jana na juzi wakati mvua hii ambayo inaendelea kwenye jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Unaweza ukafahamu na kuona kilichotokea jana na siku nyingine ambazo mvua hiyo imetikisa kwenye jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Hiyo ni kwa upande wa gazeti lako la Mwananchi. Tuangazie Thecitizen wanaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo ameandika watafiti waonyesha jinsi ya kukuza uzalishaji na uuzaji nje wa bidhaa za biashara za Tanzania. Habari hiyo ya kibiashara utasoma kwenye Thecitizen la leo. Habari nyingine kwenye Thecitizen leo pia ni ile ya spika bungeni. Wameandika spika aitaka serikali kutoa kauli kuhusu kinachokwamisha bandari ya Bagamoyo. Ndio habari kubwa ambayo jana ilitikisa sehemu mbalimbali Tanzania. Utaisoma habari hiyo yote kwenye Thecitizen la leo. Serikali kukata rufaa hukumu iliyowazuia wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Siku chache kadhaa nyuma imetangazwa na mahakama kwamba wakurugenzi wa majiji hawawezi kusimamia uchaguzi wa Tanzania, lakini sasa serikali imesema itakata rufaa kuhusu uamuzi wa kesi hiyo iliyoamua uamuzi hiyo. Habari hiyo nzima ya kesi utaisoma kwenye Thecitizen la leo, utapata undani kabisa wa kilichoamuliwa na mahakama, lakini pia wanachoamua kufanya serikali baada ya hukumu hiyo. Hiyo ni kwa upande wa gazeti lako la Thecitizen. Tuangazie habari za michezo kwenye Mwanaspoti la leo. Wameandika nini Juko hata Boko anatua Yanga. Ni habari za usajili hizi, utasoma kwa upana kabisa kwenye Mwanaspoti la leo. Jana Simba na Azam FC wakatoshana nguvu ya kuto kufungana. Mwanaspoti wameandika Simba bwana, utasoma habari nzima, uchambuzi wa mchezo huo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umeifanya Simba sasa kuendelea kuwa kung'ang'ania ubingwa, lakini kwa pointi kadhaa mbele ya Yanga ambayo pia inatafuta ubingwa huo kwa mara nyingine. Utasoma habari hiyo nzima kwenye Mwanaspoti la leo na michuano na mchambuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara yote kwenye Mwanaspoti. Ausem aikomalia Yanga kweupe, soma habari hiyo pia kwenye Mwanaspoti la leo kwa upana kabisa, ipo hapo. Lakini habari nyingine ambayo ni exclusive kwenye Mwanaspoti wameandika exclusive hii, George Masatu asimulia alivyopata ukichaa. Utasoma habari hiyo ya mchezaji huyo wa zamani ambaye amesimulia mambo mengi sana, lakini kubwa ni jinsi gani alipata ukichaa kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini pia michuano mbalimbali ya Ulaya na ligi mbalimbali za Ulaya zimeendelea na nyingine zishamalizika. Uchambuzi mzima na habari mbalimbali za kimataifa kwenye Mwanaspoti la leo. Usikose nakala yako mtaani kwako popote pale ulipo uweze kujisomea. Hayo ni machache kati ya mengi kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Magazeti haya yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo, unaweza ukanunua na kujisomea. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya ni sehemu sahihi ya wewe unaweza ukasoma taarifa hizi na nyingine nyingi kwa undani kabisa. Lakini mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi. Lakini kushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo inakupa taarifa hizi zote kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi sina la ziada, naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.